NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nafahamu hapa kuna maisha ya watu wengi, wengi wako hapa. Kila mtu ana survive maisha yake hapa. Mimi ndio kitu hapo ninachokielewa. Na manispaa ya Kigamboni, kama mmedeclare eneo hili kama na nini mnataka kufanya shughuli za uchimbaji wa nini? Wa kifusi. Toweni kwamba eneo hili tunataka eneo letu nini liwe nini kwa ajili ya nini? Wakati watu wenye maeneo yao yawe kwa ajili ya uchimbaji wa kifusi. Kwa hiyo maana yake hawato compromise na kazi zingine. Kwa hiyo mmeamua kama eneo hili litengwe. Kwa hiyo hapa mnampa mtu anatengeneza hoteli, hapa watu wengine wanachimba. Hivi nchi itakuwa nchi ya aina gani? Tunawa frustrate watu. Kama mmeamua eneo hili mnataka liwe kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini ya kifusi, semeni, ainisheni eneo hilo. Lakini na watu wanaofanya hivyo lazima wapate kibali maalumu cha sheria nini ya mazingira. Japo licha kuwa na license, lakini lazima wawe na EIA. Hauwezi mtu akachimba kama hivyo alafu akaacha hapa. Mazingira yanasemaje? Kwa hiyo maelekezo manispaa. Ofisi yangu inataka ipate statement hapa ndani ya mwezi mmoja. Eneo hili mmelitenga kwa ajili ya uchimbaji wa kifusi ama nini? Muainishe kabisa kama mmekubaliana eneo hili kwa ajili ya uchimbaji wa nini? Wa kokoto. Ni pointi namba 1. Pointi namba 2, wawekezaji wote kama mmewapa kwa ajili ya uchimbaji wa nini? Wa kifusi, lazima wawe na cheti cha kibali cha nini? Cha kimazingira. Ziwe registered katika ofisi ya NEMC, itanifikia mimi. Manake watakuwa na nini? Na leseni ya uchimbaji, lakini lazima wawe na kibali maalum cha kutunza mazingira. Kwa sababu uchimbaji ni jambo moja, utunzaji wa mazingira jambo lingine. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.